Sasa tumekaa pale, kipindi hicho askari bado wanaendelea kufanya uchunguzi, mama naye akawa amesimama kwenda kazini. Kwa tukawa tumekaa pale kijijini, nadhani tulimaliza kama miezi miwili hivi. Umeona? Japo ilifika muda mama tunaondoka naye tunaenda tunalala kwa shangazi. Umeona? Siku nyingine nafika usiku, mara tunachukuliwa tunaenda kwa bibi, mara hivyo, yani yakawa tena maisha sio ya kueleweka, hayana amani.
Sio kama mwanzo.
Yakawa sio kama mwanzo. Da, basi.
Mm.
Baada ya pale bwana maisha yakawa ya kuhangaika hangaika kutokana na pale mzee alipokuwa amefariki.
Mm. Mm.
Maisha baada yakawa ya kuhangaika hangaika, tukawa hatujapata sehemu stahiki au sehemu maalum, sehemu nzuri yenye usalama kukaa. Mji ukawa wetu, nyumba yetu, mifugo yetu, lakini pakawa panaogopeka. Basi sasa kumbe mama alikuwa na harakati za kutoroka pale nyumbani. Maana ni za kuondoka kabisa mazingira yale. Yaani Musoma alikuwa ameshajizatiti hadi kuacha kazi.
Musoma hiyo. Mm.
Sawa, alikuwa ameshajizatiti hadi kuacha kazi na kuhama kabisa mazingira yale. Maana aliona sasa hata akianza kufuatilia labda uhamisho wa kikazi atapangiwa labda kule kule au sehemu nyingine, au asijue anaenda kufikia wapi. Yaani akaona bado itakuwa situation ngumu. Kwa hiyo yani maamuzi aliyoona yeye yako sahihi ni ya kuondoka kutoka kule.
Ndio.
Basi sasa sisi tukawa bado wadogo, hatuna hili wala lile, hatujui nini
Hapo mmebaki wawili, watatu, wewe, mama yako na ule mdogo wako wa mwisho.
tupo wa kike.
Ah.
Basi da, siku moja ametoka kwenye mizunguko yake akaja nyumbani akatukuta tuko na yule mdogo wangu tunacheza mida ya jioni.
Mm.
Akatuita ndani.
Mm.
Alivyotuita ndani nikiwa na mdogo wangu, akawa anaongea sana na mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkubwa kidogo. Akaniambia itabidi mwanangu tuondoke. Maana nikamuuliza mama tutaenda wapi? Akaniambia kuna sehemu tutaenda kuishi. Maana nikamwambia sasa mama tutarudi. Umeona? Akasema yuko tukienda baadaye tutarudi.
Wakati huo sasa, maana hivyo vifo, kifo cha baba yako na huyo dada yako vilikuwa yani ni mauaji hayo ambapo yamesababishwa na hao majangili.
Dada yangu.
Na walisema baba ni mtu wa game, wale ambao wanahusiana na mambo ya wanyamapori namna gani.
Askari game. Au askari.
Kesi ilikuwa inaendelea vipi? Maana hapo serikali lazima itatia mkono wake. Kesi ilikuwa inaendelea vipi kuhusiana na wale, kuna ambao waliokamatwa au waliosadikika na nini na nini na nini?
Kesi ilikuwa inaendelea pale kwa kule kijijini. Kesi ilikuwa inaendelea ni kwamba walisema watafanya uchunguzi au upelelezi.
Mm.
Lakini kwa maisha ya kule hasa kwa mikoa yetu sisi watu wa huko Musoma, umeona, washazoea matukio kama hayo.
Mm.
Umeona.
Mm. Mm.
Kuna maana hadi maaskari wa kule ni matukio hayo yameshaenda hadi yamezoeleka, sababu kule wengi ni wezi wa ng'ombe, umeona, mauaji haya hasa sijajua kwa sababu kwa sasa hivi kama utaratibu ule umeshabadilika badilika, labda watu watashaelimika elimika, lakini kwa kipindi kile cha zamani kidogo ilikuwa bado uelewa ni mgumu sana, walikuwa ni wanaipa sana kazi hasa haya majeshi ya polisi walikuwa wanayapa sana kazi katika uchunguzi.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta watu leo wanatoka hata mbali wanakuja wanafanya tukio wanaondoka. Kwa hata uchunguzi kufuatilia unakuta unakuwa mgumu. Kwa hata mama tukisema alifuatilia ile kesi sana, alikuwa ndio alikuwa anaenda anaripoti kama vile alivyokuwa amemwambia, anaenda kwamba wanachunguza, wanakuja pale nyumbani na kumbuka. Kama kumbukumbu bado nazo, alikuwa wanakuja nyumbani wanatuangalia hadi sisi, wanatuuliza maswali, wanaondoka. Hivyo. Kwa hata yeye mwenyewe hata alishindwa hata ile kesi kwamba anaifuatilia vipi. Yuko peke yake, bado anaiogopa.
Ni kwamba mama alikosa sapoti.
Alikosa support afu alikuwa anaogopa.
Ndugu wa baba wakati huo walikuwa wapi?
Ndugu wa baba walikuwepo, lakini ndugu wa baba wengi walikuwa wapo vijijini zaidi.
Mm. Mm.
Yaani kwa kutokea hapo, kwa sisi hapo penyewe Musoma, lakini bado panaonekana kama ni tauni. Tena kwa kutoka hapo tena kwenda kwa ndugu wa baba. Ndugu wa baba wengi walikuwa vijijini zaidi. Sawa.
Nao walipuzia, walikubali tu kifo cha ndugu yao basi, nani, hawakutaka mambo mengi.
Walikuwa mbali mbali zaidi. Kwa ndugu wa baba sana sana kwa vijijini kule kwao, vifo vingi vinavyotokea vya familia yao wengi huwa kwao wanavifuatilia kishirikina zaidi.
Mm. Mm.
Yaani Hawawezi mtu wao akafariki wakasema hata kama amevamiwa au ameuawa au amenini, eti kwamba watafuatilia kiserikali.
Mm. Mm.
Hawana imani hizo.
Sasa baba si umeona kabisa aliuliwa na wale majambazi, au atajua wale majambazi walitumwa na wachawi au walijua nini?
Yaani aliuawa na majambazi, lakini kwa imani za kule yani wanaona kabisa lile sio kwamba ni jambo labda la kibinadamu, kwamba eti ni binadamu alitoka tu huko na nini na nini, hamna.
Mm.
Yaani watachukulia tu kwamba ni ushirikina, labda wanawaonea wivu, wana maendeleo, umeona.
Mm. Mm. Watu wamewaroga mpate mikosi.
Watu wamewaroga tu, wamepata mikosi, wametumiwa watu tu, lakini ni mtu ni mikono ya watu.
Mm.
Yaani wana imani ya mikono ya watu.
Yaani chanzo ni kuna ushirikina ndani yake.
Yaani wana imani sana za kishirikina, lakini sio kwamba eti wanaamini sana kwamba eti kwamba ni majambazi au ni wezi ni nini, hamna. Yaani wewe utaona tu kabisa hii ni wivu wa maendeleo, kwamba mna maendeleo mazuri, mnaishi vizuri, ni watu wamewaonea wivu, wamepitisha mikono yao kwa njia za kishirikina tu, nyie mnaona ni watu lakini sio watu.
Mm. Mm. Mm.
Kwamba ni yaani hivyo kwao hawaamini sana mambo ya kufuatilia fuatilia kiserikali.
Ako wakawa wamelipuuzia design hiyo.
Kwa hiyo ni kama wamelipuuzia, ila kikwao kwao huko wameshalifuatilizia kwa kupitia waganga.
Wameenda sana kwa waganga huko, wakaambia bwana mmerogwa hivyo na hivi ya.
Imerogwa, kwamba bwana ni watu labda hawapendi kwa maendeleo mlionayo na nini, lakini hawana imani hizo, hawakufuatilia. Ni baada ya msiba kuisha walikaa wakaangalia tu swala la malimali na nini na nini, wakawa wameongea na mama pale, si alete watoto huku mkoani, yani twende kule kwa bibi vijijini.
Mm. Mm.
Basi yani hivyo ndio kwa maongea naye kivi. Kwa mama akawa anasema basi ngoja nikae vizuri, nitakuja nifunge mji alafu nije huko huko mkoani. Lakini mama hakutaka twende tukakae kule maisha ya vijijini.
Mama yeye ndo alipanga safari hiyo ambayo alikuwa
Mama ndio maana alikuwa amepanga hii safari sasa ya kukimbilia kuja Dar, kuja Dar es Salaam.
huko Dar es Salaam sasa.
Pasipo hata na sisi wenyewe kufahamu. Ina maana kwa kule kijijini hamna mtu yote aliyomwaga kwamba anakuja huku.
Mm.
Basi kwa uangalizi wa mali kule vijijini wapo ndugu ndugu ambao walikuwa karibu, hasa wa mashangazi walikuwepo, ambao wengine walikuwa washaolewa, wapo maeneo ya mjini mjini, baadhi yao ambao kidogo walikuwa wameelimika elimika.
Mm. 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 Mm.
Basi hivyo ndo aliwaachia achia hapo nyumbani, labda wamwangalizie mji kwa kuambia ngoja aenda akatulize machungu sehemu, anarudi umeona.
Mm.
Lakini yani hakuaga eti kusema eti kwamba ameagaga eti bana nyumba hii bana mimi naondoka, nyumba hii niangalizie, nyumba hii niangalizie, hamna.
Mm.
Yani hivyo yani kisirisiri tu, aliyejua alijua.
Mm.
Basi kwa hiyo tukawa tumeondoka. Tuliondoka kwa usafiri wa treni.
Kwa treni.
Kwa kutokea huko tuliondoka na usafiri wa treni mpaka tukaja huku, ningali na umri bado mdogo, hata sielewi. Basi tukawa tumefika kwa babu, yani baba yake mdogo na mama.
Ah, Dar es Salaam sasa huko.
Dar es Salaam.
Ah.
Tukawa tumefikia kwa babu ambaye alikuwa ni mdogo wake, ni baba yake mdogo na mama ambaye alikuwa ametoka tumbo moja na baba yake. Alikuwa ni mstaafu wa jeshi. Sasa kwa maisha ya staafu wa jeshi, kwa waliokuwa jeshi enzi hizo, kidogo ilikuwa sio mazuri.
Mm.
Umeona, kutokana na kipato alichokuwa analipwa kipindi hicho, alafu walivyokuwa hata wakistaafu sio kama wa sasa hivi, labda niseme mafao yao yalikuwa bado ni madogo.
Mm. Mafao yani hawazingatiwi sana. Kwa maeneo sasa pale kwa babu sasa ambaye ndo mama yake baba yake mdogo na mama, maisha pia na hayakuwa mazuri kihivyo.
Hayakuwa mazuri
Ilikuwaje sasa pale pale?
kwa maisha pale nyumbani kwa babu.
Mm. Mm.
Kwa maisha pale, alafu ukifikiria alikuwa ameshastaafu, sio kwamba anafanya kazi sawa, ashastaafu.
Mm.
Alafu pale yenyewe nyumbani kwake alikuwa yuko yeye na watoto anabidi anasomesha. Alafu kuna wajukuu ambao niliwakuta pale ambao
Mm. Sogeza mic kidogo. Mm.
walikuwa ni watoto wa wanaye. Alafu ina maana wote wanamwangalia yeye, hakuna labda mtoto wake hata mmoja tuseme aliyekuwa ameshatoka hata kimaisha au ameajiriwa, hamna.
Mm.
Japo wengi wengine walikuwa wakubwa, lakini bado alikuwa bado maisha pale pale nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kiufupi bado babu alikuwa anaishi maisha bado ya chini.
Mm.
Ni mjeshi mstaafu, lakini bado maisha yake yalikuwa sio mazuri. Basi kwa hiyo tulikuwa tumefikia pale na mama, kwa kama familia imeongezeka.
Mm. Ngoja nikusaidie kidogo.
Unaona?
Mm. Mhm.
Basi familia ikawa kama imeongezeka, tukawa tunakaa pale pale kwake, tumeishi pale kwake.
Mm. Mm.
Mama akawa ananifanyia mpango wa shule,
Mm.
kanifuatilizia shule kule maeneo ya Kongowe, kanifuatilizia shule mpaka nikaenda nikaanza.
Mm.
Kwa hiyo akaniambia kutokana na uhamisho huko hauelewi na nini, kwamba nilikuwa nimeshaanza shule, ikabidi tena nianze la kwanza.
Ukaanza tena darasa la kwanza.
Nikaanza tena la kwanza, umeona. Na dada
Wakati huo kule Musoma uliishia darasa la ngapi?
na
Kule Musoma uliondoka ndio ukiwa vile vile darasa la pili.
nilikuwa darasa la pili. La pili, afu tena pale baada ya tukio nikawa na shule nayo siendi hata mimi mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo na dada yangu ambaye ni mdogo wangu sasa, na yeye pale akawa ameanzishwa shule.
Mm. Mm.
Umeona pale pale shule ilikuwa kuna chekechea, yani wanaandaliwa kwa ajili ya mwakani waanze la kwanza. Kwa hiyo tukawa tumeanza naye pale, mimi niko la kwanza, yeye yuko chekechea.
Mm.
Basi tumeanza pale tunasoma, mama bado sasa anasoma mazingira, maana alikuwa sio nanu sana, sio mwenyeji huku sana. Maisha yake mengi yalikuwa ni ya huko.
Mm.
Akakaa pale kwa mzee na maisha pale anayaona alivyo na changamoto, mama akatoka. Kwa alivyotoka mama alivyotoka akaanza harakati zake. Kwa hiyo akawa tena shaachana na ualimu, ina maana serikalini tena hayupo. Akawa ameanza tu maisha yake ya ujasiriamali mdogo mdogo. Basi sisi tukawa tunaendelea kuishi pale pale kwa babu huku nasoma.
Mm.
Basi soma darasa la kwanza pale, nimesoma la pili kwa babu, bado maisha yalikuwa magumu. Maisha yalikuwa magumu, babu alikuwa na mifugo, alikuwa na ng'ombe, maisha yakawa ya kuchunga.
Mm. Mm.
Umeona, tukawa tunaenda kuchunga, naona unaenda unachunga kule, bado umri mdogo, nakuta sometime muda mwingine inabidi usiende shule, inabidi ukachunge.
Mm. Mm. Mm.
Umeona. Wale wakaka wakubwa tena, na maana hapo ndo wanapumzika, kushapatikana mchungaji, na maana shule siku mbili, siku tatu kuchunga. Unaona. Unarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo mama maisha pale hakuyapenda. Ikaenda hadi nimefika darasa la tatu, nataka niingie la nne. Kabla sijaingia la nne, la tatu ile mwezi wa 12, mama akaja akanifuata. Akanichukua mimi sasa, akamwacha mdogo wangu.
Mm.
Kwa hiyo haso nyingi sasa za kimaisha nikaanza kuhaso nikiwa na mama. Basi sasa mama nilimkuta kwenye nyumba ya kupanga. Ile nyumba ya kupanga alikuwa sio kwamba amepanga yeye, umeona, alikuwa amepanga wifi yake, yaani wifi yake mama ambaye mimi nilikuwa namuita shangazi kama sikosei, na sio kwamba shangazi tu pamoja na baba, ni ndugu tu ambao walikutana mjini, lakini katika kufahamiana fahamiana kumbe ni ndugu, unaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yule shangazi ambaye alikuwa ni wifi yake mama, yeye ndo alikuwa amepanga kwenye hicho chumba. Sasa na yeye alikuwa sio mtu mzima sana, ni mtu mzima lakini sio sana, ambaye alikuwa ameshatelekeza familia yake mkoani huko, amewacha watoto wake kwa mume wake, washaachana.
Mm.
Kwa hiyo naye kaja kaaso huku, alivyoaso akawa amepata amefungua hoteli yake mgahawa, kwa hiyo na mama akawa amemwajiri kwenye mgahawa wake.
Mm.
Mama anamsukumia chapati na yeye anaendeleza hoteli yake.
Na wewe ukiwa bado unaendelea na shule na mdogo wako pia naye anaendelea na shule.
Sasa hapo mama akiwa sasa kwanza ameshanichukua, ameshanitoa kwenye mashule.
Mm.
Umeona, ameshanitoa kwenye mazingira haya, maana ilikuwa kila akija ananinaniliu, anakuja anatuangalia, anaondoka. Chanzo cha kuja mama kunichukua, kuna tukio moja lililitokea pale pale nyumbani.
Mm.
Yule babu pale nyumbani kwake alikuwa ametengeneza kama boga pale mlangoni. Kulikuwa na boga lile ambalo boga lile lilikomaa likatengeneza kama vibuyu. Vibuyu vile vya kuweka maziwa vile ambavyo kinakuwa hivi, kinakuwa kina mdomo.
Mm. Mm.
Sasa kile kibuyu kile unakuta kikikomaa kinakauka, kikikauka kile akishakichukua baadaye yeye mwenyewe anakuwa anaweka maziwa. Ndio imani zao, ndio wanavitumiaga wale kwa makabila.
Ah, mzee alikuwa anaishi kiasili asili sana.
Kiasili asili sana. Sasa alafu ni mjeshi, alikuwa bado mkoloni. Sasa siku moja bibi yule alikuwa anapika. Sasa unakuta nyumba iko kama kule, jiko liko huku. Umeona? Kwa yani kutoka hapo anakopika yeye na jiko, yani unatembea.
Umeona? Ni kihatua tena unatembea unaenda jikoni. Sasa bibi alikuwa na asili akianza kupika na kutuma kitu kimoja kimoja. Bana kane kama anapika chapati, kanete kangio. Ukienda kangio unarudi, ukirudi kanete kijiko. Sasa mtoto unaenda kijiko, unaweza ukaenda ukakitafuta kionekane, unarudi kiko wapi? Sio anakuelekeza kilipo, unaenda kwa unakuta ni safari za hapo na hapo akiwa anapika. Sasa mimi katika kutembea tembea siri ya boga si iko mlangoni, mimi bwana nikafika pale nikaliburuza, nikapita nalo. Afu lile boga babu alikuwa analiangalia kuliko kitu chochote. Analimwagilizia, akipita aliangalia, kwa alikuwa ashatengeneza vibuyu viwili. Kwa anajua sasa likikua vibuyu vile akinaniliu, anaekea maziwa.
Eh.
Mimi nilipopita nikang'oa lile yani sio kwamba nimeng'oa kibuyu, nikang'oa lile shina. Sasa nilipong'oa lile hamna kitu kitachokuwa.
Yaani hakuna kitu kitaendelea hapo. Eh.
Sasa ile boga ilikuwa mida saa 4 jua linaanza anza. Kwa kadri masaa kwa yanaenda, lile boga lilikuwa linasinyaa, linazidi kupooza. Sasa mimi sijasema. Kwa hizo harakati za chai chai zile zote, bibi kashapika chapati zishaisha, kashatutengea. Sasa ile mida saa 4 saa 5 tunywe sasa chai. Babu ndo anatoka zake kwenye mizunguko, ndo anaingia pale. Akaambia, ili boga limekuwaje? Sasa sasa ule uoga, maana nilikuwa naishi na kuwa namuogopa yule babu.
Mm.
Yaani alikuwa ni mkali, mkali wa ajabu. Unajua mkali, mkali wa ajabu.
Anawaendesha kijeshi hapo.
Yani hana mtoto, hana mjukuu, hana mwanaye, hana nani. Yani wote akiamua kutembeza hapo nyumba nzima ni kipigo.
Mm.
Sasa ile uoga tu alivyouliza kwamba nani kang'oa hili boga, mimi bwana nikainuka pale, chai ikawa nzito, nikaanza mbio.
Mm. Mm.
Nilianza mbio, yule babu akatoa silaha,
Mm. Silaha gani?
bunduki. Ile babu alikuwa ana bunduki hizi tatu.
Tatu.
Sasa staafu wa jeshi, alistaafu na silaha tatu. Alikuwa nalo lile kubwa lile kama la kuulia kanga lile. Alikuwa nayo ile nyingine, alafu alikuwa na kipisto kile cha mkono kile. Sasa kile kipisto yenyewe alikuwa anatembea nacho. Alistaafu anazo.
Hivi kwa wastaafu wanaruhusiwa kuendelea kubaki na silaha? Sio kwamba anazirudisha akisha staafu anarudisha kila kitu.
Basi kwa staafu wa zamani, sijua kwa sasa hivi, lakini yeye alivyostaafu zamani alikuwa silaha hizo anazo. Hadi mimi nimekuwa silaha hizo naziona na alikuwa anazitoa anazisafisha.
Au labda
Ila baada ya kufariki
au labda alipezwa kwa ajili ya kujilinda, labda uzungumze hivyo.
labda si kutokana labda na mali zake.
Lakini sio kwamba ameshastaafu aendelee kuzimiliki hizo. Hizo ni mali ya serikali. Labda tu ni kwa wale ambao wanatumia silaha kama kwa kujilinda, lakini wanakuwa na vibali maalum.
Yule hata kama alikuwa labda ana kibali maalum au alizichukua kwa ajili ya mali zake, lakini mimi nimekuwa naziona zile silaha zipo, na mpaka alipofariki ndo serikali ikaja kuzichukua.
Mm.
Maana ilifika muda silaha moja alikuwa anaikodi kwenye viwanda, inamuingizia pesa, wanalindia kule mwisho wa mwezi, wale walinzi anapata kidogodogo kinamsaidia.
Ah, walinzi wale.
Ila alivyofariki wale wanajeshi zile silaha walizifata, lakini walizifata wakasema endapo kama kuna wanafamilia wanazihitaji waje na vielelezo maalum.
Hadi wana familia watakiwa wapewe.
Kwa mke wake.
Kwenye swala la matumizi ya silaha, yule labda yule mwanajeshi anapewa ile kwa ajili ya kutokana na kazi yake.
Ndiyo.
Akiwa amestaafu pia nao anaruhusiwa kuendelea kubaki nazo.
Hapo umeuliza vizuri. Hapo umeuliza vizuri.
Mm.
Zile silaha, umeona, sina utaalamu mkubwa sana kuhusu mambo ya uaskari, sawa, kwa sababu sijawahi kuingia huko.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa fikra zangu na akili zangu hadi nakuwa na ufahamu wangu, namuona yule babu silaha nazo na alikuwa anazisafisha. Sababu ilikuwa inafika muda anachukua kama zinaniwa, anaipaka, analiachanisha, analipaka paka mafuta, ana nini, analirudisha. Sasa sijajua ni kwa wanajeshi wa zamani walikuwa wanapewa umiliki wa zile silaha hata wakistaafu, au ni mtu tu maalum alikuwa anazipewa zile, au labda kulingana na mali. Maana naye kidogo mali alikuwa nayo, mashamba, mifugo, umeona, nyumba, alikuwa anajiweza. Lakini sema ujiwekaji wake, unajua mtu nakuta, je, kuona ukuta mtu vijijini ana ng'ombe 200 300, lakini analalia ngozi, Maana ana utajiri mkubwa, lakini anavoishi kimaskini, nguo moja, ukitoka mjini ukienda ukimsaidia yeye unamkuta nayo.
Mm. Mm.
Lakini kwa utajiri wake alionao wewe mwenyewe unamuona kabisa ni tajiri. Basi ndo kama babu. Babu alikuwa anajiweka maskini, lakini alikuwa na eneo kubwa sana. Umeona? Na kwa hata na silaha alikuwa anazo. Mpaka anakuja hadi kufariki silaha anazo. Alikuja kuzifuata baada ya yeye kufanya nini?
Mm.
Kufariki. Lakini kwa taratibu za kwao, japo ndio ana mali zake, Sawa. Walimwambia mke wake, sawa, kama endapo unahitaji silaha, ina maana silaha kwa raia wa kawaida anapewa endapo kwa vielelezo maalumu na kulingana na mali zake alizonazo, unaona, kwa usalama wake hadi anakuja kupewa labda silaha. Lazima watafiti wampime na akili na nini. Lakini yeye walimwambia tu kama kumnaniliu, sio mtu ashafiwa, wakamwambia kama endapo utahitaji silaha utakuja kwa vielelezo maalumu, umeona, ambavyo vitatushawishi au vitapelekea tukurudishie silaha ya mume wako. Lakini bibi hakufuatilia, maana baada ya mzee kufariki, mali zenyewe waliziuzauza, mifugo iliuzauzwa, hapakuwa tena na usimamizi mzuri kama alivyokuwepo yeye mwenyewe.
Sawa, nafikiri hapo kwa ambao wanauelewa zaidi juu ya hilo wataweza kutusaidia katika hilo. Lakini sasa turudi sasa pale ambapo baada ya wewe tayari ushaharibu lile boga la babu, na baada ya babu kuulizia wewe ukawa umekimbia.
Sasa
Sasa unakimbia, kosa ni boga, lakini babu amekutolea silaha nzito kama hiyo. Ni rahisi kweli na au ni hasira za design gani hizo mpaka mtoto ameharibu kitu anatoa ile bastola?
Basi hiyo ndo ilipelekea hadi chanzo cha mama kunifuata, kwa sababu
Yaani alipotoa ile bastola alikuwa anataka kweli kukupiga nayo ama ilikuwa vipi?
babu baada ya kutoka pale, baada ya kuuliza nani amenaniliu lile, baada ya kutamaki, naona boga linasinzia, linanywea, kaisi ni jua au ni nini, kulikaribia hivi akaona boga limenyauka. Mwana ndo akaja pale, tumekaa pale kwenye chai, akauliza nani ameling'oa lile boga? So, yaani hajamaliza ile sentence, mimi nilikuwa nishainuka mbio. Ile inuka mbio pale pale akatoa silaha, alikuwa anatembea nayo kiunoni. Yaani babu mimi nahisi chanzo cha kutoa hata silaha kwa sababu yeye alikuwa jeshi la zamani, si unajua, na ndo alopigana pigana enzi za zamani hizo, washaua watu wengi sana. Alikuwa hata kuna muda kama alikuwa asha effect kwenye akili, sababu ilikuwa inafika muda hata unakuta hata mbwa, labda mbwa yule mbwa labda umeenda kuchunga, bahati mbaya akamng'ata hata mbuzi. Ukirudi hivi anaweza akauliza huyu mbuzi ameng'atwa na nani? So ukamwelezea bwana ni mbwa hivi na hivi na hivi ndio alimrukia. Anachukua kisu anamchinja yule mbuzi, afu anamweka yule mbwa pale, anamshuti. Umeona, anamshuti na silaha. Kweli kwa imefikia muda ni kama vile hata mimi mwenyewe nilikuwa nafika namuogopa, ni kama labda akili zake ilikuwa ishakaa, amekaa sana vitani, labda ni hadi akili muda mwingine zinacheza. Hasa kwa hiyo mimi nikawa nakimbia kimbia, akatoa silaha alikuwa nayo kiunoni. Akasema, "Haya kimbia tuone utafika wapi." So ndio silaha amenyoosha huko, ndo ananiambia kwa nguvu, "Kimbia tuone utafika wapi." Afu mimi nikigeuka nyuma hivi naona silaha. Kwa hiyo nikawa inanipelekea tena nikikumbuka na matukio yale, nikikumbuka na ile, nikawa naona yani kama vile ameninaniliu hivi, ameshaniharibu kisaikolojia. Kwa hiyo na mimi nikasimama. Umeona? Nimesimama hivi namwangalia analia, huku namuomba msamaha, babu nisamee, nisamee. Anasema kimbia, kimbia wewe, sana kimbia, kimbia tuone utafika wapi. Basi mimi nalia tu, mama, babu nisamee sasa. Basi kwa baada ya tukio lile pale hakunipiga, basi baadaye ni maana nilirudi na akawa amesharudisha silaha yake, lakini kwa wanae ambao wengine walikuwa hata ni wadogo, tuseme wengine ni wadogo kwa mama, ndo alimpigia simu akamwambia kwa tukio kama lile, akamuelezea. Kwa mama kama likawa limemwisha limemuingia unyonge, hakupenda tukio kama lile, ndo
Akahisi mtoto wake akiendelea kukaa hapo atauliwa.
akaona kama vile labda nitauliwa au vipi, yani labda asingeniua, umeona, au alikuwa ananitishia au na nini, na hata kukutishia uwezo kumtishia mtoto silaha, umeona, kwa ni maana ni swala ambalo alikuwa ameshalifanya kama sasa alishaanza kuwa kama mtoto. Kwa ile swala mama hakulipenda, kwa mama akaja kunichukua hivyo hivyo. Mama anakuja kunichukua, sio kwamba baba ana mazingira mazuri ya kukaa, bado mazingira yake ni magumu. Kutokana yeye bado ndo ameshaanza pale kwa huyo wifi yake, na maana wifi yake ndo ana hoteli, kwa hiyo bado na yeye yuko kwenye uangalizi wake. Na maana kwamba wakishauza hotelini mgawani, wakisharudi nyumbani, mama analala naye. Kwa sasa yule mama ilifikia muda ni mtu mzima, lakini unajua tena watu mjini hapa mishemishe nyingi, alikuwa akipata mtu wake, unaona, yeye mtu wake anataka amlete hapo hapo alipopanga yeye. Kwa alipopanga yeye, sasa akishamleta mtu wake, na maana mama tena mazingira ya kulala yanakuwa magumu. Kwa hiyo alikuwa na kigodoro fulani hivyo, wenyewe wanasema ulimi wa nini?
Hivi vigodoro vyembamba hivi, sio wasema ulimewapaka chembamba hivi ambacho kikilalia hivi nahisi hata sakafu unakuwa unaisikia. Kwa hiyo kilikuwaga kipo kile kigodoro, sijajua alikuwa ndo ameanzia maisha au na yeye alipewaga tu labda, yani sijajua kilikuwaga ndani kwake. Kwa hiyo kile unakuta kama akija na mtu wake.
Wakati nina swali hapo kidogo. Wakati wewe unaishi kwa babu, mdogo wako naye alikuwa anaishi kwa babu. Ako kaondolewa kwa babu, mdogo wako kabaki au mkaotolewa wote wawili?
Mdogo wangu yeye alibaki kwa babu.
Ah, sawa.
Yeye alibaki baada ya kuwa mdogo, yeye alibaki kwa babu. Nilichukuliwa mimi kama mimi.
Mm.
Basi. Alafu na mimi sasa nilikuwa mtoto wa kiume, yeye akabaki mtoto wa kike. Kwa hiyo mama alivyokuja akanifuata baada ya tukio lile, inaonekana kuingia, aliingia unyonge. Alivyonifuata. Kwa hiyo sasa yule mama alikuwa akija na mtu wake, lile godoro lile ndo mama anapewa sasa, analichukua.
Mm.
Ina maana hawezi mama akalala mule alafu na yule mama ana mtu wake kampata huko, inakuwa ni ngumu. Kwa unakuta ni kama masponsa ambao wanamuinua kwenye biashara zake. Umeona? Kwa hiyo hawezi akaona akakujali wewe akakuona wewe mtu wa thamani wakati mtu wa thamani anayemsupport kwenye biashara yake kaja. Kwa hiyo mama anachukua lile godoro sasa analala kwenye korido. Ina maana kama nyumba ya wapangaji ilikuwa ina vyumba huku vitatu huku vyumba vitatu.
Mm.
Ina maana katikati korido. Kwa hiyo mama lile godoro analiweka kwenye korido.
Mm.
Alafu ndo analala pale. Kwa analala hapo kwenye korido ingali huyu ndugu yake akiwa na mtu ndani. Kwa hiyo mama hadi anakuja ananichukua kwenye mazingira kama hayo, bado chumba hana. Bado ana maisha kama hayo.
Mm.
Basi kwa alivyonifuata yule mama bado tena akaanza kuingia kama unyonge. Sasa unaniletea tena mtoto, maisha tena yana watoto, maisha ya watoto yanakuwa vipi sasa? Tunakaaje hapa mimi wewe tena na mtoto, umeona? Basi mama akawa ameshakosa hata jibu. Lakini bado tukawa tunaenda tunapika hotelini, alafu tunarudi pale pale. Kwa hiyo mama tena bado sio kwamba aliona labda mtoto kaja labda aache mazingira yake, hamna.
Mm.
Mazingira yalikuwa yanaendelea vile vile. Akipata mtu wake, mama ndo anachukua kile kigodoro anakiweka koridoni, tunalala naye. Sawa, mimi na yeye. Akiwa ile mama hajapata mtu wake, kwa hiyo tunakuta tunalala mle ndani. Kwa hiyo sometimes unaweza akaja hata amekunywa, umeona? Hata saa 6 saa 7 usiku tushalala mimi na mama, umeona anakuja kwa matusi, amkeni. Mnalala hapa kwenu si mna nini, hamna sehemu ya kukaa, si mna nini. Yaani pisheni kwanza nijinafasi na mtu wangu. Kutana na mtu wake amekuwa, mimi na mama ndo tunaamka, anachukua kile kigodoro anaenda kukiweka koridoni. Alafu sasa koridoni kuna bibi mmoja ambaye wanaye walimpangia. Yaani unajua maisha ya mjini, anakuta mama anakaa nyumba za kupanga, labda sometimes hadi watoto wake wanakuwa wakubwa. Wanakuja anatambulishwa hata na wakwe zake humo humo, umeona. Kwa hiyo mama sasa kwa ameshaenda mazingira hayo, bibi ashakuwa mtu mzima, ni mbibi, umeona. Kwa hiyo wamempangia kama wanaye. Sasa walipokuwa wamempangia hicho chumba kimoja, yule mama ilikuwa inaonekana haya mazingira ya njia ya haja ya ndogo ya mkojo alikuwa anashindwa kuibana wala kuizuia. Inaonekana alikuwa ishapata effect. Kwa hiyo unakuta pale sisi kwa tunalala kwenye korido, unakuta akitoka huko sasa kama mkojo ndio umeshamshika, akitoka huko na maana anashindwa kuubana. Kwa hiyo anaanza kupita kutoka huko chumbani anakojoa mpaka kwenye korido, hadi akija kumaliza ule mlango mkojo umeisha. Yaani anaanza kurudia mlango.
Hajafika chooni, chooni hafiki.
Chooni afike anarudia mlangoni. Yaani kama bora angekojoa mule mule, sasa hapo nakuta anakojoa hadi kwenye ile godoro, anakojolea hadi na sisi pale kwenye korido. Umeona? Yaani ambako angekojoa tu mule mule ndani kwake au angeweka hata kopo ile bibi.
Mm. Mm.
Lakini ndo akili zinamtuma hivyo hivyo aende chooni.
Mm.
Sasa chooni mkojo wenyewe hawezi kuubana. Kwa anapita hapo pote anakojoa, anakojolea kwenye godoro, anakojoa hadi anafika mlango mkubwa pale, afungue ile komeo hadi amalize, mkojo umeisha. Anafanya kufunga tena anarudi sasa. Kwa nakuta hapo katikati kote chapa chapa. Sasa nakuta nasoma mara moja au mara mbili.
Mm.
Sasa kaamka kwa siku usiku mara tatu, maana ni mara mbili ndio siku kaamka mara chache. Basi kwa tukaishi maisha yale, maisha yale, maisha yale paka pale mama alipofikia hatua ya kuanza maisha ya kupanga. Maana akapata chumba vile vile akiwa na yule mama bado yuko naye ile shanga na nilio wifi yake. Akapata chumba, akaenda enda akajibana bana akapata godoro ile ile magodoro ya zamani kama najua yale ya elfu ngapi ngapi.
Mm. Mm.
Akapata na kitanda chake cha chuma kile, kama vipata vitanda vya kunesanesa vya spring. Basi tukaanza kuishi na mama. Basi maisha kaanza hapo, akanipeleka shule mama, unaona, alinipeleka shule pale, nadhani alinichukulia uhamisho, maana kule walisema hapo darasa la 4 halina uhamisho, na maana hapo tutamchukua tena rudia la 3.
Mm.
Kwa hiyo nikaenda kule nikaanza tena shule darasa la tatu. Basi maisha yakawa yanaendelea shule huku nasoma na mama anaendelea na biashara. Baadaye akaenda hadi akaachana na yule mama, akaanza biashara zake zingine ndogo ndogo za mboga mboga na ni kama za genge. Basi maisha yakaendelea vizuri, maana tumeendaenda, baadaye akaenda akamchukua na nani na yule mdogo wangu. Na mdogo wangu naye alikuwa ameshaenda muda umeshapita hapo, kama ameshafika darasa la sita hivi, anaenda anamchukua kwa babu kule, anamwambia mwache ananiliu, mwache tu amalize shule. Mama akamwambia sasa